Endelea na taarifa za KTN leo wikendi. Baada ya kubeba mimba kwa miezi 9, mama hutarajiwa kujifungua mtoto mwenye afya kupitia njia ya kawaida au upasuaji. Kulingana na takwimu nchini, haswa kutoka kwa hospitali za kibinafsi na programu ya Linda Mama, idadi ya wajawazito wanaojifungua kupitia upasuaji inaendelea kuongezeka. Mwanahabari wetu Joan Leting anaangazia haya ikiwemo sababu ya wengi kujifungua kupitia upasuaji.
Silva Kirui ni mama watoto watano na mwalimu sehemu ya Rongai, kaunti ya Nakuru. Baada ya kujifungua watoto watatu kwa njia ya kawaida, alikuwa na hofu na kusita kujifungua watoto wake pacha kupitia upasuaji, japo alikuwa ameshauriwa na daktari.
Huyu anesthesia mwenye alikuwa nyuma yangu akaniambia, "Madam, ni nini mbaya?" Nikamwambia, "Nasikia ni kama ni hewa inanishia, sijui ama ni nini."
Alidhani kujifungua kwa kawaida kungempa nafuu ya haraka. Mumewe ambaye ni afisa wa kliniki alimshawishi kukubali tu. Mmoja wa pacha hao alikuwa hajageuka na kilichokuwa kimebaki tu ni kisu.
I also encouraged her that that was even a better option according to me.
Ingawa upasuaji ulifanikiwa, ilimlazimu akae hospitalini kwa muda ili apone kidonda. Walilipa shilingi 30,000 hospitalini, ada waliokubaliana nayo kwa kuwa ilisimamiwa na bima ya afya. Hali ya Josephine Chemutai ilikuwa ngumu zaidi. Baada ya masaa mengi ya kuumwa na kuvuja damu, akitarajia kujifungua mwana wake wa tano, alilazimika kufanyiwa upasuaji. Hatua ya kupona kwake ilichukua miezi 3, ila sasa kilichosalia ni makovu mwilini na kuumwa mgongo.
Kutoka siku hiyo sijashika laini vile, hata kazi mzito siwezi fanya juu ya mgongo.
Much, all the best.
Profesa Marlene Tamama ni mwenyekiti wa idara ya obstetrics na jinolojia katika chuo kikuu cha Aga Khan Nairobi. Anakiri kuwa idadi ya wanaojifungua kupitia kufanyiwa upasuaji inaendelea kuongezeka huku hospitali nyingi zikijiingizia pato kutokana na upasuaji aina hiyo.
It's the doctor who holds the knife. So very often it's the doctor who is kind of preferring to do a cesarean section, but also women, they are asking for it. And why is that? Many women have fear of childbirth, more specifically, fear of pain.
Tangu kuanzishwa kwa programu ya Linda Mama, idadi ya wanaopasuliwa ili kujifungua imeongezeka maradufu ukilinganisha na 64,000 mwaka wa 2019-2020. Tofauti ya malipo ya upasuaji katika hospitali za kibinafsi na ya umma ni kubwa. Hospitali za umma zikilipisha kati ya shilingi 50,000 na 100, huku za kibinafsi zikilipisha zaidi ya 200,000. Joan Letinke.